Waziri wa Ulinzi wa Israel, Israel Katz, amesema siku ya Jumanne kuwa Israel itakuwa na udhibiti wa usalama katika ukanda wa Gaza baada ya vita vyake dhidi ya wanamgambo wa Hamas. Hata hivyo, baada ya kuondoa uwezo wa kijeshi wa kiserikali wa Hamas huko Gaza, Israel ingekuwa na udhibiti wa usalama katika Gaza ikiwa na uhuru kamili wa kuchukua hatua, Katz aliandika katika ukurasa wake wa X, zamani Twitter. Hata hivyo, amelinganisha maono ya Gaza na hali ya Ukingo wa Magharibi unaokaliwa ambapo vikosi vya Israel hufanya uvamizi mara kwa mara. Wanasema zinalenga kutatiza shughuli za kigaidi. Israel imesema malengo yake ya vita ni pamoja na kuhakikisha wanamgambo wa Hamas wanashindwa na kuhakikisha wanamgambo hao hawawezi kuishambulia tena Israel kama walivyofanya katika shambulizi lao la Oktoba mwaka 2023 ambalo liliua watu 1200. Udhibiti wa Israel katika ukanda wa Gaza ungeenda kinyume na maono yaliyotajwa baada ya vita ya Marekani, Umoja wa Mataifa na mataifa mengine. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema mwezi Oktoba kwamba vita vya Gaza vinahitaji kukomeshwa kwa njia ambayo itawaweka nje Hamas na kuhakikisha Israel haiondoki katika ukanda huo wa Gaza. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema mwezi Septemba kwamba Umoja wa Mataifa unatazamia kuwa mamlaka ya Palestina ambayo inasimamia baadhi ya Ukingo wa Magharibi itachukua mamlaka huko Gaza. Moshi unazidi kufuka kutoka katika ukanda wa Gaza kutokana na mzozo unaoendelea huko Gaza baina ya Israel na Hamas, lakini pia baina ya Israel na Hizbullah pamoja na Wahuthi wa Yemen kama ilivyoonekana katika mipaka ya Israel. Desemba 16 mwaka 2024, moshi ulifuka kutoka Gaza katikati ya mzozo unaoendelea. Maafisa wa afya wa Gaza wamesema siku ya leo Jumanne kwamba mashambulizi ya Israel yanaendelea na wameua takribani watu 10 katika mji wa Gaza, huku jeshi la Israel likiripoti vifo vya wanajeshi wake wawili wakati wa operesheni kusini mwa Gaza. Mbali na wale waliouawa katika shambulio la Hamas dhidi ya Israel, wanamgambo hao pia walichukua takribani watu 100 mateka, huku takribani theluthi moja yao wakiaminika kuwa wameuawa. Maafisa wa Israel katika siku za hivi karibuni wametaja matumaini kuhusu uwezekano wa mafanikio katika mazungumzo ambayo yamekwama kwa muda mrefu ili kupata usitishaji mapigano huko Gaza na kuachiliwa kwa mateka ambao bado wanashikiliwa na wanamgambo hao. Mashambulizi ya Israel huko Gaza yameua zaidi ya watu 45,000 kulingana na Wizara ya Afya huko Gaza. Wizara hiyo haitofautishi kati ya raia na wapiganaji katika idadi yake, lakini hapo awali imesema zaidi ya nusu ya waliouawa ni wanawake na watoto. Hamas imeteuliwa kama kundi la kigaidi na Marekani, Uingereza, Umoja wa Ulaya pamoja na mataifa mengine katika nchi za Kimagharibi. Hata hivyo, kundi hilo la Hamas linadaiwa kwamba linapata silaha zake kutoka nchini Iran. Limedai kwamba litaendeleza operesheni zake dhidi ya kuondoa utawala wa Israel katika ukanda wa Gaza. Hata hivyo, wapiganaji hao wa Hamas wamesema kwamba wapo tayari kwa ajili ya kumaliza vita ikiwa Israel itaondoa wanajeshi wake katika ukanda wa Gaza, licha ya Israel kusema kwamba haitaondoka katika eneo hilo hata kama kutakuwa na makubaliano ya kusitisha mapigano baina ya kundi hilo la wapiganaji la Hamas pamoja na Israel. Basi mtazamaji, unayo nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii ikiwa bado hujafanya hivyo. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adamu Hussein.